Sema kwamba gitaa ni gumu sana, unawashaurije?
Gitaa kusema kweli sio gumu.
Ndio.
Inategemea mtu amependa. Unajua kila kitu ukipenda.
Okay.
Hata ni mchungaji hawezi akaenda uchungaji wakati kitu akipenda.
Okay.
Mimi nimetoka kwenye ulokole kwa sababu ya hii kitu.
Okay, amina.
Kufika mpaka nikawa msabato ni kazi ilikuwa sio rahisi kwa mtu mwingine.
Okay. Okay.
Lakini wazo langu na zumuni langu nilipenda kupiga gitaa. Gitaa ndio limenisababisha mimi nikawa msabato leo.
Okay.
Gitaa wala sio gumu.
Okay.
Jinsi unavyopenda kitu ndio kitu unachokielewa kirahisi.
Okay.
Gitaa kama hesabu. Hesabu ukielewa mwalimu hapati shida. Na gitaa ni hesabu.
Okay. Mhm.
Kwa sababu ni gitaa ni mpangilio wa hesabu ambazo ziko shuleni.
Okay.
Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti ninapokuambia gitaa sio gumu.
Jina lako kwanza unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Amos Charles Tagiri, ni Msukuma ambaye nimetokea Mwanza, wilaya ya Misungwi, tarafa ya Mbarika, kijiji Matale, na shule ya msingi niliyosomea Kienze.
Jitambulishe. Okay. Okay. Na sasa hivi uko wapi?
Mimi kwa saizi katika maisha yangu kutafuta niko Buza, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yeah.
Na unaimbia kwaya gani?
Kwaya ninayoitumikia kumtumikia Mwenyezi Mungu ni Marejeo.
Marejeo iko wapi?
Marejeo iko Buza, ukifika Tandika panda magari yanayokuja kwa Buza kanisani. Ukifika Buza kanisani ulizia kanisa la Sabato utafika.
Labda una watu wanaofuatilia Mgonda TV wanaweza wakawa wanahitaji kukupata hapa Dar es Salaam kwa ajili ya mafunzo. Unaweza ukapatikana kwa namba zipi za simu?
Kupatikana kwa namba ya simu ni 07 55 57 42 38.
07 55 57 42 38. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Mgonda TV, huyu rafiki yangu anaitwa Amos, ni miongoni mwa walimu wa gitaa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Buza.
Ndio. Yeah.
Nimekuwa naye juma zima. Tunaendelea na majadiliano machache kuhusiana na muziki.
Yeah.
Watu wameshindwa kuelewa utofauti wa upigaji kati ya gitaa hizi za Galaton na zile gitaa zingine za umeme.
Ndio.
Unaweza ukaeleza tofauti zake kwa ufupi?
Gitaa ya umeme na gitaa ya Galaton. Kwanza mimi ninachomshauri mtu ambaye anayependa gitaa au anayependa muziki wa magitaa, bora ununue Galaton.
Okay.
Kwa sababu ni kitu ambacho unachokipiga unakisikia tu usipoweka kwenye umeme.
Okay.
Ni kitu simple sana.
Okay.
Kama mtazamaji unayonisikiliza unapenda labda kupitia mafunzo haya au kupitia studio hii ili uweze kupata vizuri, nunua Galaton.
Okay.
Mimi nitakuelekeza kwa sababu kila mtu anapenda afanye kitu akisikie.
Okay.
Hata Mungu kila mtu anapomwomba Mungu anataka aone kwamba Mungu akuponye uone kweli Mungu amefanya nini?
Mhm. Okay.
Amenitendea. Na wewe Galaton ukinunua unalipiga unalisikia.
Okay.
Kwa hiyo Galaton ni nzuri kuliko la kutumia umeme.
Na katika darasa la awali kabisa, darasa la awali, unamshauri mwanafunzi aanze na nini kabla hata hajakutafuta?
Darasa
Yaani nikiwa ninamaanisha ndugu mwalimu, labda msikilizaji wa chaneli yangu ya Mgonda TV, chaneli yetu, amekupenda na anatamani awe mwalimu wako akutembelea hapo Buza, kanisa la Waadventista wa Sabato.
ndio. Yeah.
Unamshauri kitu cha kwanza kabisa cha kabla hata hajakutafuta atafute kitu gani?
Kitu cha kwanza kabla hajanitafuta, kwanza ninachomshauri kwanza aipende.
Apende kutoka moyoni.
Apende hicho kitu anachotaka kufundishwa.
Oh, okay, okay.
Akikipenda nitakuwa ni rahisi kumfundisha.
Okay. Okay.
Alafu akisha kipenda kile kitu, kama anahitaji anaweza akaja Buza au tukawasiliana kupitia hii TV.
Mhm. Mhm. Okay.
Itakuwa ni rahisi maana nitakutumia kitu ninachotaka cha awali cha kuanzia ya.
Okay. Amina. Na una muda gani unapiga gitaa? Na ulianza na gitaa gani? Galaton ama hizi gitaa za umeme?
Mimi nimeanza tu na gitaa ya umeme. Nimeanza na bezi.
Okay.
Kwa hiyo wewe ni mtaalamu wa bezi pia wa
Bezi pia, rhythm pia, solo kwa mbali.
solo. Okay.
Sijabezi sana.
Galaton.
Galaton niko vizuri, Mungu ananisaidia.
Okay. Amina. Na umeanza muda gani? Huu ni muda gani napiga?
Mimi toka nimetoka nyumbani nikapokelewa na mjomba toka 2010. Nimefika pale kwa mjomba kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda, ndugu mtangazaji, kitu ambacho nilikuwa nakipenda.
Ndio.
Nilipofika shuhuku yangu ikawa imefika. Ni sawa sana kupata kiu ya maji, halafu ukatafuta maji ukayaona.
Okay. Ndio. Okay.
Shuhuku yako unywe kwanza nini? Maji. Na mimi nilipofika nikaona magitaa, shuhuku yangu kwanza nishike gitaa.
Okay.
Niliposhika gitaa, mjomba akaniambia basi hili itakuwa ni la kwako.
Amina. Ni aina gani hiyo ya gitaa?
Gitaa ambayo nilipata ilikuwa ni bass.
Okay.
Yeah, hii hapa ni Galaton ambayo unatumia kwa vitu viwili.
Okay.
Unaweza ukatumia kwa rhythm, unatumia kwa solo, unaweza ukatumia kwa second, kuwa rhythm au chochote unachokitaka kwenye hili.
Okay. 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 Ni aina gani hiyo gitaa?
Hili ni Ebenezer.
Ibanezi, Ibanezi naitwa Ibanezi.
Yeah.
Okay, na mwalimu wako aliyekufundisha bado yuko hai? Unamwambiaje mtangazaji, msikilizaji?
Mwalimu wangu ni mjomba wangu, saizi yuko Tasuba, ameenda kuongeza ujuzi.
Okay. Okay. Tasuba iko wapi? Unaweza kumwambia msikilizaji?
Tasuba iko hapa Bagamoyo. Yeah.
Bagamoyo, Dar es Salaam.
Yeah, Bagamoyo ni Kibaha.
Kibaha, iko Kibaha.
Kibaha ambayo ni ya Wasabato.
Okay. Okay. Wanatoa mafunzo mbalimbali ya muziki.
Yaani pale ukifika pale kwanza gharama yao sio kubwa.
Ni shingapi kwa ada?
Siwezi kuitaja kwa sababu wanasema siri ya mtu unaiacha kuwa ya mtu, ila nasema tu gharama yao sio kubwa.
Okay. Okay. Sio kubwa. Okay.
Ni shirikishi, gharama yao ni shirikishi.
Okay. Amina.
Halafu wanatoa vitu vingi.
Okay.
Kama unataka kuwa mwalimu wa kufundisha noti utapata.
Okay. Okay.
Kama unataka kuwa mwalimu wa kinanda utapata.
Okay. Okay.
Ukitaka kuwa mwalimu wa gitaa utapata.
Okay.
Tena utapata mafunzo ambayo unapata na cheti.
Okay.
Acha kujifundisha mtaani. Sisi ambao tumejifunza mtaani, saa hizi tunasoma huko Tasuba ili tupate cheti.
Okay. Okay.
Ili sehemu yoyote ukienda ukionyesha cheti utapokelewa.
Okay. Na ndugu msikilizaji wa Mgonda TV, tupate mapumziko kwa dakika chache tuweze kupata wimbo kidogo, wimbo kutoka kwa mwalimu wetu ili uweze kuona kwamba huyu naye yumo, na ndiyo maana amesema umtafute aweze kukuelekeza ABC kila alicho nacho aweze kushare. Karibu sana kwa wimbo miongoni mwa nyimbo zako ulizowahi kuziandika kabisa. Karibu sana.
Kumbukeni ndugu wa Tanzania, Mungu wetu anapotupigania kwenye shida, magonjwa pia na raha. Mungu wetu kwa kweli anatupenda. Kumbukeni ndugu wa Tanzania, Mungu wetu anapotupigania kwenye shida, magonjwa pia na raha. Mungu wetu kwa kweli anatupenda, sote tumsifu Bwana wa majeshi, yu pamoja nasi daima milele, atadumu kuwa jemedari wetu, kiongozi hodari asiyeshindwa, sote tumsifu Bwana wa majeshi, yu pamoja nasi daima milele, atadumu kuwa jemedari wetu, kiongozi hodari asiyeshindwa.
Nashukuru sana, nashukuru, nashukuru. Nashukuru tunaweza tukawa tumesikia vionjo vya baadhi ya nyimbo zake, vionjo vya baadhi ya muziki anaofanya. Kwa kweli Mungu amekuwa nasi. Huyu mwalimu wetu anaitwa Amos ambaye anapatikana kama alivyosema katika kanisa la Adventista wa Sabato Buza.
Kanisa la Adventista wa Sabato Buza. Lengo lake la kufundisha watu, analenga baada ya kuwafundisha walau basi atakaowafundisha watumie uwezo na kalama ambayo Mungu atakuwa amewajali ya kumtukuza Mungu, kumtukuza Mungu. Tunahitaji kumalizia mjadala wetu. Ninatamani uweze kuwashauri vijana ambao wanaogopa tasnia ya muziki, hasa katika upande wa upigaji wa vyombo ikiwemo hiki ambacho tunajifunza kwa sasa hivi, gitaa. Una neno gani la kuambia vijana na watu wote?
Mimi cha kuwashauri tu, kwanza, ukiwa kwa Mungu unapata raha.
Ndio.
Yaani ukiwa ukimtumikia Mungu kijana, huzeeki.
Okay.
Ukimwimbia Mungu maisha yako yanakuwa mazuri.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninachowaambia tu kwamba hakuna kigumu mbele ya Mungu. Yaani kama unanuia kufanya kitu Mungu anafanya.
Amina.
Yaani kama unataka kufanya chochote Mungu anakupa hicho unachokitaka. Kama mimi nilililia gitaa, ninafika kwenye Wasabato nikapewa gitaa, nikasema kwa nini nisibatizwe?
Amina. Amina.
Nikaenda kwenye maji bila kuhubiriwa.
Amina.
Kwanza nyimbo za Kisabato, kwanza tuseme 90% zinamtukuza Mungu moja kwa moja, 90%.
Amina.
Ninachoshauri sasa vijana, jamani, tuchagueni sehemu ambayo ni sahihi.
Amina.
Mziki sio mziki, ni kwamba mziki kupiga unaweza ukajua, lakini mziki ni yani ni mrefu. Yaani mimi hapa mwenyewe nimefikia tu kirobo, lakini bado naendelea na mimi kufanya.
Unamaanisha hakuna kuhitimu kwenye muziki?
Kwenye mziki hakuna kuhitimu. Kwa hiyo kila siku nazidi kujifunza, ndio ninapozidi kuelewa.
Ndiyo. Amina.
Yeah, mimi ya kwangu ni hayo vijana. Kwa ila ya mengi ambayo nataka kuwashauri vijana, jamani, sasa hizi tuko katika nyakati ngumu. Siku nyakati za mwisho.
Nyakati za mwisho.
Tujitahidi sana kuchagua sehemu ambayo itakuwa ni kimbilio. Kama mimi ambaye nimetoka kwenye ulokole nikakimbia moja kwa moja kwenye usabato. Kama ni Mungu kweli atakuja, naomba Mungu anikute ambaye niko sehemu salama.
Amina.
Kwa hiyo vijana wenzangu, chagua sehemu salama ambayo najua kwamba nikikimbilia napona.
Nashukuru sana ndugu mwalimu wetu Amos. Je, unaweza ukawa na wimbo wa mwisho kwa ajili ya kuaga wasikilizaji wetu, na baadaye baada ya wimbo huo utarudia tena namba zako za simu na majina yako kamili. Tutakuwa tumefika mwisho katika exclusive interviews yetu, interview ambayo tumeifanya leo. Karibu sana.
Saizi sitapiga gitaa, nataka niimbe kavu ili wajue kwamba na kavu na kwenye ni kuzuri.
Amina.
Yeah. Kando kando ya mito ya Babeli, Waisraeli walipoketi wakiomboleza kwa uchungu sana, walipokumbuka Sayuni. Kando kando ya mito ya Babeli, Waisraeli walipoketi wakiomboleza kwa uchungu sana, walipokumbuka Sayuni. Wababeli walitamani kusikia nyimbo kutoka Sayuni, Waisraeli wakawajibu, tutaimbaje wimbo wa Bwana tukiwa ugenini? Wababeli walitamani kusikia nyimbo kutoka Sayuni, Waisraeli wakawajibu, tutaimbaje wimbo wa Bwana tukiwa ugenini?
Amina, amina, amina. Unaweza kurudia namba zako za simu na kwa ufupi jitambulishe kwa mara ya mwisho, namba zako za simu, ulipo na wanakupata maeneo gani? Karibu sana.
Asante. Namba zangu kwa majina, kwanza majina yangu matatu, naitwa Amos Charles, ni Msukuma. Kwa namba zangu ni 0755 57 42 38. Napatikana Buza. Ukipanda magari Tandika ili uweze kunifika salama. Ukipanda magari yanayoenda Gongo la Mboto yatakushusha, kuna sehemu inaitwa Mnarani. Yakikushusha pale, ulizia tu bodaboda, vuka barabara, ulizia bodaboda na nipeleke kanisa la Sabato utanipata.
Amina.
Nawakaribisha sana kwenye makambi, kesho ndio mwisho. Moto na waka.
Mungu akubariki sana, karibu sana na Mungu awe nawe.
Asante. Asante sana.